Sasa hivi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama Kristo naye alivyoweza kuvipeleka viungo vyake pale msalabani, basi na wewe ni zamu yako leo kuhakikisha kwamba kiungo kimoja baada ya kingine unakifikisha pale msalabani. Wacha kisulubiwe kile kilicho. Kama wewe kiungo chako kimejawa na ni ulimi ambao umekupotosha, umeongea maneno ya hila, maneno ya uongo, maneno ya kugombanisha, basi leo lalamika mbele za Mungu kwamba kiungo changu hiki kimekuwa sehemu ya mimi kukutenda dhambi. Sioni mahali pengine pa kukipeleka hiki kiungo, bali ni msalabani kwako peke yako. Amen. Simama kwa miguu yako miwili, tuanze na hicho kipengele. Nikimaliza kukuongoza, wewe omba, lia na Mungu, pigie Bwana magoti kwamba hiki kiungo ndio kimekuwa sehemu ya kulipotosha shauri lako katikati ya maisha yangu. Amen. Amen. Tunapokwenda ni mchaka mchaka. Inua mikono yako juu, sema pamoja nami maneno ya E Bwana, ni wakati wangu ambao E Bwana unayafunua mambo nisiyoyajua yaliyosimama nami katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kabisa kwa viungo vyangu vimefanyika kuwa sehemu ya mimi kukutenda dhambi. Inawezekana kabisa kwa njia ya viungo vyangu vimefanyika kuwa sehemu ya kuwagombanisha watu. Inawezekana e Bwana, kwa macho yangu haya nimetokea kuvitamani nisivyohitaji, visivyohitajika kwangu. Kwa macho haya nikawa sehemu ya kukutenda dhambi. Mwili wangu wote ukarubuniwa kupitia viungo vyangu kukutenda dhambi. Hivyo e Bwana, nasimama na mwili huu na viungo vyake vyote kuvileta mbele ya kiti chako cha neema na rehema, kuhakikisha ya kwamba leo hii damu yako inaondoa hukumu yoyote iliyosimama juu yangu kupitia viungo vyangu katika jina la Yesu. Hivyo napaza sauti yangu mbele ya kiti chako cha neema na rehema nikikulilia e Bwana kwa habari ya viungo vyangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vipeleke wewe mwenyewe sasa, jipeleke wewe mwenyewe. Mungu ni hakika, Mungu ni kweli. Pamoja na kwamba Bwana ninaweza nikapata neema hii ya kusimama mbele ya madhabahu yako, lakini viko viungo ambavyo vinatangaza hukumu kwa ajili yangu. Viko viungo ambavyo mashtaka yameinuliwa dhidi yake kwa ajili yangu. Inawezekana kabisa kupitia hivyo viungo nimekutenda dhambi. Inawezekana kwa kuona kwangu, inawezekana kwa maneno ya kinywa changu, inawezekana kwa kusikia kwangu. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, kwa viungo hivyo e Bwana nimetokea kukutenda dhambi, lakini leo navisalimisha tena viungo vyangu kwa jinsi vilivyo, ninavileta mbele ya kiti chako cha neema na rehema, kwamba kwa viungo hivi e Bwana tangaza msamaha kwa ajili yangu. Kwa viungo hivi e Bwana iondoe hukumu iliyosimamishwa kupitia viungo vyangu katika jina la Yesu Kristo. Ninatubu kwa yale maneno, ninatubu kwa kila kiungo kimoja kimoja ambacho kimekuwa na msukumo ndani yangu ya kunisababisha nikutende dhambi. Ninatubu kwa ajili ya kila jambo moja moja ambalo e Bwana ni matokeo ya viungo nilivyovibeba, na hatimaye kwa mwili huu ukafanyika kuwa sehemu ya mimi kukutenda dhambi. Inawezekana kabisa nimetamani, inawezekana kabisa kwa macho ya e Bwana nimevutiwa na vitu ambavyo Bwana hukupendezwa navyo, lakini tazama, ninapokiri kwa moyo wa unyenyekevu mbele ya madhabahu yako, unaridhia tena e Bwana kuiachilia damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Haitaniacha, haitanipungukia. Wema wako na pendo lako kwa kadri ya mapenzi yako juu ya maisha yangu na juu ya utumishi huu ulioweka ndani mwangu e Bwana, hautaachilia viungo vyangu vikapate kuwa sehemu ya kukutenda dhambi. Hautaviachilia viungo vyangu vikapate kuwa sehemu ya kulipotosha shauri lako na kusudi lako e Bwana. Bali jioni ya leo, kwa namna ambavyo umenipa tena kunyenyekea na kushuka mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya kiti chako cha neema na rehema, Tazama Mungu wangu, yale yaliyosimamishwa na viungo vyangu ikafanyika kuwa sehemu ya mimi kukutenda dhambi. Mungu umeingilia kati kwa damu yako Kristo iliyomwagika pale msalabani. Mungu umeingilia kati kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Hebu endelea kuomba, mwambie kwa habari ya hivyo viungo, mwambie kwa habari ya hivyo viungo, mwambie Bwana yatosha kwa namna ambavyo viungo hivi vimekuwa sehemu ya kunitumikisha. Yatosha kwa namna ambavyo e Bwana viungo vimekuwa sehemu ya kulipotosha shauri lako. Inatosha e Bwana, jioni ya leo nimeyaleta mashtaka dhidi ya viungo vyangu, nimeleta mashtaka mbele ya madhabahu yako e Bwana, kwamba kinaponipotosha kwa wepesi ni viungo hivi nilivyovibeba, ni viungo vyangu vilivyoko vilivyoshikamana na mwili huu, vimefanyika kuwa sehemu ya mimi kukutenda dhambi. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana visalimishe, msii Yesu avipokee kama vile alivyovipeleka vya kwake pale msalabani. Na wewe mwambie Bwana kama alivyozungumza Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Ni viungo vilisulubiwa, ni viungo vilivyopelekwa pale Calvary, na uhusika kuvipeleka viungo vyako pale Calvary kwa wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpigie Yesu makofi. Unaingia kwenye toba ya mahali popote mtu yoyote ambaye kwa namna moja au nyingine kiungo chako kimehusika, aidha kumfarakanisha, aidha kumgombanisha, aidha kumtamani, aidha kuvutiwa naye kwa kitu chochote kile. Kama ni mtu ambaye umemkosea, omba rehema mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya rehema kwa wale tuliokutanishwa nao kwa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni hakika na kweli kwamba wapo watu ambao umetupa kwa leo kuwa nao karibu, lakini tazama kule kuwa karibu nao hakukuwa kwa ajili ya mema. Kuna mabaya yaliyozuka, kuna mabaya yaliyoinuka, kuna vikao nilivyoviweka kwa ajili ya huyo mtu, nikakuhuzunisha, nikakutenda dhambi. E Mungu, kwa ajili ya huyo mtu mmoja niliyeingia kwenye kumjadili, huyo mtu mmoja niliyeingia kwenye kumwongelea mabaya, huyo mtu mmoja ambaye Baba wa rehema, badala ya kumwombea neema na rehema zako nilitangaza hukumu kwa ajili yake. Mungu, ninakuja mbele ya madhabahu hii kwa toba kwa ajili yake, ninaanguka miguuni pako kwa toba kwa ajili yake. Yeyote niliyohusika na maisha yake kwa siku ya leo, e Bwana, inawezekana ni watoto wangu ambao hawako pamoja nami, walinikosea, walinikasirisha, nikatamka neno lililo ovu kwa ajili yao, nikatamka neno la ukali juu yao. E Bwana, ni saa yako Mwokozi, ni saa yako e Mungu kuingilia kati, kuliachilia tangazo la msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili yao, ikiwa ni jirani yangu, kutokana na lile tendo alilonifanyia ambalo li kinyume na matakwa yako. E Bwana Yesu, nikahuzunika, nikatamka neno baya kwa ajili yake. Ni ulimi ulitamka hilo neno, ni kinywa changu kilitamka hayo maneno. E Bwana, uingilie kati kutangaza msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo. Nipe tena nafasi ya kipekee kukuabudu na kukuadhimisha wewe katika roho na kweli kwa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpigie tena Bwana Yesu makofi katika eneo hilo. Mpigie tena Mungu makofi kwa ajili ya eneo hilo. Nilikuambia tutakuwa na mambo matatu tunayosogeza. Lile la tatu tutalisogeza kule mbele. Hapa unapoabudu sio wewe tu unakuja kuabudu, ni mahali ambapo watu wengi wanakuja kuabudu. Basi kutokana na mwongozo ambao umekuwa ukiongozwa na mtumishi aliyetangulia, ni saa ya kuibeba hii madhabahu. Tunaibebaje? Kuna uwezekano madhabahu hii imekuwa sehemu ya kukatisha tamaa kwa namna ambavyo unaona wewe ulitegemea kupata kitu kupitia madhabahu hii, mpaka leo hujaona na wala hujapata majibu. Inawezekana madhabahu hii imekufanya ukagombana na watu ambao unakutana nao kuabudu hapa. Inawezekana wewe ni mtu wa praise team, inawezekana wewe ni mwimba kwaya, lakini kupitia madhabahu hii kuna faraka iliyoko katikati yenu. Mungu apendezwi na hiyo faraka, hata kama unatamani kumtumikia kwa namna gani. Ukiwa kama chombo cha madhabahu, ni lazima tuingie kwenye toba kuibeba madhabahu hii, na wewe mwenyewe kumwambia Bwana, ingilia kati kwa ajili yangu na kwa ajili ya madhabahu hii.
Kwa neno ambalo lilitoka katika kinywa changu au kwa neno lililotoka kwa mtu mwingine awaye yote. Inawezekana ni mchungaji alizungumza kwa ukali kwa ajili yako, inawezekana ni mwinjilisti, inawezekana ni wazee wa kanisa, inawezekana ni ninyi kwa ninyi. Lakini maadamu tunataka kumwomba Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, basi cha kwanza ni sisi kujipatanisha na madhabahu hii. Twende mbele za Mungu aliye hai kwa ajili ya madhabahu hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuna uwezekano mkubwa e Bwana, kundi zima likavurugana, kundi zima likafarakana, linautafuta uso wako katika kweli yote, lakini tazama, madhabahu hii haiwakubali, madhabahu hii imewakataa kutokana na mwenendo, kutokana na tabia, kutokana na maneno, kutokana na mashutumu, kutokana na taarifa zilizobebwa e Bwana na mtu mmoja mmoja, nazo zikadakwa, nazo zikaatamiwa mbele ya madhabahu hii. Mungu, tunaileta madhabahu e Bwana na watu wote mbele ya kiti chako cha neema na rehema. Tunatubu kwa machozi, tunatubu kwa machozi, tunaungama kwa machozi, kwa kila tamko, kwa kila neno, kwa kila faraka iliyoinuliwa. Inawezekana e Bwana, waimbaji kwa waimbaji waliinukiana mbele ya madhabahu hii. Inawezekana e Bwana, mchungaji na waimbaji waliinukiana wao kwa wao. Inawezekana e Bwana, vikundi vilivyoko hapa vikawa vimefarakana na pendo lako. Wanakuja kweli kukuabudu, wanakuja kweli ili kukuadhimisha wewe, lakini tazama, madhabahu imefarakana nao, madhabahu imewakataa. Ni kweli wanakuimbia, lakini tazama hawakuimbii ukiwa unazisikiliza nyimbo zao, kwa maana tayari madhabahu hii imefarakana nao e Bwana, kwa maneno yote yaliyotamkwa, kwa maneno yote yaliyoinuliwa, kwa maneno yote yaliyosimama e Bwana, yametufarakanisha na lile pendo lako, yametuondoa kwenye lile kusudi lako, yametuondoa katika lile pendo lako. Mungu tunajongelea, Mungu tunakikaribia kiti chako cha neema na rehema, tukikusihi e Bwana, pale tulipoinukiana sisi kwa sisi, e Mungu uingilie kati, uturehemu. Inawezekana Bwana ni kwa kutokujua kwetu, inawezekana e Bwana ni matokeo ya asili ya kuzaliwa kwa mtu, ni ile dhambi ambayo ilimfarakanisha Kaini na Habili e Bwana, iliyosimama nasi katika ulimwengu wa roho, inayotufanya saa zote na wakati wote e Bwana tuinukiane sisi kwa sisi, tufarakane sisi kwa sisi. Leo hii e Bwana tunaipaza sauti zetu mbele ya madhabahu yako iliyo takatifu. Hatukujua e Bwana kwamba yatupasa tu watakatifu kama na wewe Mungu ulivyo mtakatifu. Hatukujua e Bwana wale walioinuliwa wakapakwa mafuta, hatupaswi kuwawekea vikao na kuwanenea mabaya. Hivyo Mungu, tunapokuja kwako kwa moyo wa toba, tunapokuja kwako kwa moyo wa unyenyekevu, utusikie e Bwana, utuhurumie Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana, sante Mwokozi, sante Kristo, kwamba Mungu utajihudhurisha tena katikati yetu e Bwana, ukituunganisha kwa pamoja, ukituleta kwa pamoja kama ulivyotuahidi pale mwanzoni e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uhimidiwe, utukuzwe, libarikiwe jina lako lilo takatifu, katika jina la Yesu. Jipigie makofi. Hilo la tatu tutaliombea pale mwanzoni, naomba tusogeane, tusogeleane. Hilo la tatu tutalibeba, tusikae mbali mbali, tusogeane, tusibaguane. Naomba wale walioko nyuma, maana yake ni kwamba tusogeane, tutumie sauti ndogo sana kuongea. Hata vyombo navyo vipunguzwe sauti, tutumie sauti nyepesi, watu wasikie, watu waelewe. Ndicho kitu ninachotamani. Asante sana. Lile hitaji letu litakuwa la mwisho. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yangu nasikia hitaji kubwa. Napewa hitaji kubwa. Tulipoanza hii sehemu ya pili ya kuomba, Kati nikaletewa kwamba hakuna muunganiko kati ya madhabahu na watu. Ni kama vile madhabahu imekaa peke yake na watu wamekaa peke yake. Kwa hiyo sauti zinazotolewa pale madhabahuni, ule upande wa watu ambao wanapaswa wasikie hawasikii, kutokana na hicho kitu kilichowekwa hapo. Ni lazima tuombe sana hicho kiambaza kivunjike. Lazima tuombe sana hicho kiambaza kifanye nini? Kivunjike. Ikisha kosekana connection na namna hiyo, hata kama mnajaribu kutafuta uamsho wa namna gani, hamtauona kwa sababu mmetengwa. Ina maana madhabahu ni kama vile imewatenga watu na yenyewe. Kwa tunakuja mahali ambapo ni kama tumetengwa. Ni kweli tunamwabudu Mungu, tunamwadhimisha Mungu. Nilianza kulia hapo kwamba ni kwa nini Mungu naona hiki kitu? Ni kwa nini Mungu naona hiki kitu? Kwa hiyo tunatafuta kujua siri hii, nini sababu ya madhabahu kuwa na watu, na mbali na watu. Tutaipata mpaka wiki hii ishe, nina hakika tutapata. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipite kwenye sehemu nilikwambia, kila sehemu tutakayokuwa tunaipitia tutafanya kuomba kwa ajili ya hiyo sehemu tuliyoipitia, alafu kesho yake ndio tunaiombea. Tunaomba juu ya kile tulichojifunza leo. Wangapi walikuwepo jana? Wale walikuwepo jana, nilisema hivi, nitakuwa naachilia kitu leo, alafu utaratibu ni usiku wa leo kuanza kukiombea, na kesho tunakuja kumalizia, alafu tunaingia kwenye agenda nyingine. Hiyo agenda tutakayoingia tena kesho kutwa tunaiombea hiyo tulioingia tutakayoingia kesho. Si nilieleweka eh? Nasema si nilieleweka eh? Kwa wale ambao mmekuja leo, mwenzangu ameshawapitisha sehemu kubwa tu, lakini mimi nimekuja na roho ya neema na kuomba. Ujumbe wangu mkubwa ni kwa ajili ya kuzungumza na mtu aliye naye nisikiliza kwa habari ya roho ya neema na kuomba. Na nilikwambia kwamba anayeachilia hii roho ya neema na kuomba si mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Mnakumbuka sio? Ni Mungu mwenyewe. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba roho ya neema na kuomba haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Mungu mwenyewe. Nataka nikuhakikishie. Lakini nikakwambia kwamba ili hii roho ya neema na kuomba juu ya watu, ni lazima kuna mambo matatu ambayo Mungu anayaangalia. Mambo matatu ambayo Mungu anayaangalia. Nikakwambia jambo la kwanza ni majira ya maachilio toka kwa Mungu yanapokaribia. Yakisha karibia, Mungu anaiachilia ile roho ya neema na kuomba. Sasa nikasema hivi jana, na nitaendelea kukuambia kwamba mara nyingi maachilio yanapokaribia ni lazima yawepo mambo pingamizi yanayoinuka kupingana na Mungu kwa nguvu sana. Majira ya maachilio, nisikilize mtu wa Mungu, majira ya maachilio yanapokaribia kuna kuwepo na upinzani mkubwa sana juu ya Mungu na juu ya miungu. Haitoshi. Nakukumbusha, alafu naona kabisa umekuwa mzito. Inawezekana ukuwepo jana. Na ndio maana nikasema hivi ili usikie vizuri, sogea huku. Si kanisa lako lina mwangwi, bado huu mwangu haujatoka. Sasa ili tusikilizane na ule bwana wa vyombo aweze kutucontrol vizuri, tukae karibu, mimi niongee taratibu tu. Amen. Si ndio? Huo mwangu ili usikuyumbishe, nataka upate vitu vya kukusaidia. Tukae karibu. Tukae karibu. Nimesema hivi, tunazungumza habari ya roho ya neema na kuomba. Hiyo ni namba moja. Cha pili nikasema hivi, hii roho ya neema na kuomba haiachiliwi na mwanadamu kama mimi. Haiachiliwi na mtume wala nabii. Haiachiliwi. Yaani sio kampeni ya mwanadamu, ndio maana yake. Ni kampeni ya Mungu mwenyewe. Kampeni ya Mungu kwa wakati gani? Nikasema namba moja, majira yake yanapokaribia, tunayaita majira ya maachilio yanapokaribia.
Ni lazima hapo kutakuwepo na upinzani mkubwa sana kati ya ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa nuru. Kuna vitu vingi ambavyo vitaingia kutuchanganya sisi kama kanisa. Kuna vitu vikubwa ambavyo vitaingia kutuchanganya sisi watu tulioko duniani. Twende wapi? Twende upande gani? Sasa ukishafikia wakati huo ukishatimia, Mungu anaiachilia kwanza, badala ya kushindana na hivi vitu viwili, cha kwanza anachofanya ni kuachilia roho ya neema na nini? Na kuomba. Hiyo yashike, shika hicho. Nikasema cha pili ambacho kinaweza kufanya Mungu aiachilie roho ya neema na kuomba, tukasema uovu unapoongezeka kwa kiwango cha kumfanya Mungu achukie, badala ya Mungu kuja ashughulike na ule uovu, badala ya Mungu ya kuja na hiyo hasira yake awaadhibu wale waovu, anachofanya Mungu ni kuiachilia roho ya neema na kufanya nini? Na kuomba. Kipindi kile cha uovu uliokithiri, ndio Mungu anaachilia kwanza roho ya neema na kuomba. Mnaweza mkakaa kanisa mkaomba Yesu uje, kwa maana sasa dunia iko mbioni kuteketea. Mungu hashughuliki na hicho kitu, bali yeye anachoachilia ni roho ya neema na kuomba. Haleluya. Cha tatu ambacho tulikitazama jana, na kutajia haraka haraka. Cha tatu ambacho tulikiangalia jana, ili roho ya neema na kuomba ipate kuachiliwa mahali popote pale, kuna kitu Mungu anachotafuta ili apate kujitukuza. Sasa hawezi kuja kujitukuza pasipo kuachilia msukumo wa watu fulani kuomba. Hawezi. Nitegemea hata mtu mmoja aliyekuwa pamoja nami hapa angesema amina. Hawezi. Kwa hiyo hayatangulii matendo na ishara na miujiza kutoka kwa Mungu. Havitangulii hivyo vitu. Utavitafuta, utaviona. Ila kinachoachiliwa na Mungu ni roho ya neema na kufanya nini? Na kuomba. Haleluya. Kile kipengele cha kwanza jana tulipokuwa tunazungumza kwa habari ya haya mambo matatu, tuliangalia kutoka, watu waliandika tu alafu hatukusoma, Kutoka 2 mstari ule wa 23 hadi wa 25. Naomba rafiki yangu Mike, nimekupa pale, utalisoma hilo andiko. Tuliandika Kutoka 2 mstari wa 23 hadi wa 25 na Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 34. No.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Hata baada ya siku zile nyingi,
Hata baada ya siku zile nyingi,
mfalme wa Misri akafa.
mfalme wa Misri akafa.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa,
Sikiliza sasa, wana wa Israeli wakaugua kwa ajili ya ule utumwa.
wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu
Wakalia. Biblia ikasema kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa ajili ya ule utumwa.
kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao.
Angalia, Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akakumbuka agano lake
Alafu Biblia ikasema Mungu akalikumbuka agano lake
alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
Mungu akawaona wana wa Israeli.
Sikiliza, umeenda mbali sana. Nimekwambia unisomee mpaka 20 ngapi?
25.
25.
Na Mungu akawaangalia.
Na Mungu akawaangalia, ila hakufanya jambo lolote. Ila kukisikia kilio chao alikisikia, kusikia maombolezo yao aliyasikia, lakini achukui action yoyote, anawaacha jinsi walivyo. Biblia ikasema Mungu akawaangalia wakiwa kwenye mateso, Mungu akawaona. Tunaachwa kila kona, kuna aina ya mataabiko tunayokutana nayo, lakini hatuoni Mungu akisimama kama mtetezi wetu. Ni kama Mungu amenyamaza kimya. Mungu hajanyamaza. Ni kipindi ambacho pasipo kujua roho ya neema na kuomba imeshaachiliwa. Hayo machozi yaliyoko kwenye ndoa yako, hayo maombolezo yaliyoko kwa watoto wako, hayo maombolezo yaliyoko kila kona, sio kwamba Mungu haoni, anaona. Lakini tazama, sio kwamba amekaa kimya. Kuna mzigo aliouachilia juu ya wanadamu Anachotaka kusikia ni watu kukubali kuubeba ule mzigo ambao yeye Mungu ameuachilia juu ya wanadamu. Nikamwambia mzigo ulioachiliwa kwa sasa ni maombi, na sio maombi ya kawaida tu, maombi ya toba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi yako jana hiyo, nikasema kuna aina tatu kuu za maombi, na yapo ambayo watu wanayapenda sana, lakini hayana nguvu ya kumgusa adui, ingawaje yana sehemu. Nilikulia kwenye kanisa la kiroho. Nilipookoka tu hivi nilipokelewa na kanisa la kiroho na nikafundishwa hiyo aina moja ya maombi, mimi naita maombi ya vita. Tulikuwa tukikushambulia ubaki, tukiamua kukuombea kufa lazima tukaulize huyo mtu tuliyemwombea yupo kweli? Kwa maana tulikuwa na bidii ya mchwa. Mimi nimekulia kwenye kanisa la Full Gospel. Kwa tulikuwa tukikushambulia, tunakushambulia kisawasawa, na hakuna namna utakavyobaki. Lakini yalikuwa ni maombi ya aina gani? Yale tunaita ni maombi ya vita, maombi ambayo ukiyatazama kibibilia yana ukomo wake. Ni kama vile mtu ambaye unaona fahari kwa sababu una bunduki ya SMG, alafu una kifurushi, una magazine ulizozibeba za risasi. Nataka kukuambia ni kweli utakuwa na bunduki nzuri, utakuwa na risasi nyingi, lakini kuna saa risasi itaisha. Cheki utakavyoathirika, kwa maana huna tena silaha. Ndio maombi hayo tunaita maombi ya vita. Ni mazuri kwa wakati ambapo una kila kitu. Ni mazuri wakati una magazine, ni mazuri ambapo una bastola, una SMG, alafu una na mabomu. Lakini fikiri yote umeshayatumia sasa, huna chochote, unafanyeje? Lakini jana nikasema kuna aina nyingine ya maombi. Maombi gani? Nikasema maombi ya kutafuta kujazilishwa nguvu za Mungu. Maombi ya kujazilishwa nguvu za Mungu. Watu wengi sana hapa sio rahisi waelewe, lakini kuna sehemu kubwa ya ufalme wa Mungu kujengwa kwa nguvu sana kwa watu ambao wanayaomba maombi ya aina hii, maombi ya kujazilishwa nguvu za Mungu. Nikasema maombi ya mwisho ambayo ndio haya ninayofundisha, yote hayo nina vitabu vyake. Maombi ya mwisho ambayo ninafundisha ni maombi ya toba. Sasa hapa tuliposoma kwenye Kutoka 2, tunaona kwamba Mungu alichoachilia ni msukumo mara baada ya ile miaka 400 kusogea, kukaribia. Hakuja kuwachukua kutoka utumwani, hapana. Alichotanguliza ni msukumo wa watu kuomba. Biblia ikasema akawaona, akasikia kuugua kwao, alafu akawaangalia. Unajua hakuja kufanya chochote, hakuja kufanya chochote kile, ila aliwaona kama na sisi ambavyo ametuona. Kwa tunapokuwa kwenye mapito ya namna hiyo, labda ni mtoto anakupitisha katika hali ngumu, ni ndoa inakupitisha katika hali ngumu, ni maisha yamekuwa magumu kwa namna yote ile, unapoingia kwenye kuugua kusiko kuwa na mwisho, maana yake ni kwamba Mungu anatafuta njia ya kukutoa kwenye hilo teso ambalo limesimama na wewe katika ulimwengu wa roho kwa muda mrefu. Hiyo ni kawaida, hiyo ni sheria ya ulimwengu wa roho. Yaani nirudie, wataalamu wa kukamua jipu huwa walikamui jipu mara linapoota, ila wanatafuta namna ya kuliivisha ili baadaye iwe rahisi kulitoboa. Na mimi nataka nikwambie hivi, Mungu tatizo ulilonalo ametafuta namna ya kuliivisha, na namna pekee ya kuliivisha ni kweli utayaona machungu, utaona mateso kutokana na hilo jipu. Unaambiwa muda wa kulipasua bado, muda wa kulitibu bado, lakini linakutesa na kukunyima usingizi. Tuko kwenye kipindi ambacho kwa wakati huu tunakosa usingizi kutokana na yale ambayo yapo hapa duniani kwa wakati huu. Amen. Mungu ameachilia roho ya neema na kuomba, na roho ya neema na kuomba ni toba. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tusomee tena lile la Matendo ya Mitume kwenye hichi majira ya maachilio, kipengele cha kwanza, majira ya maachilio, Matendo ya Mitume. Ni mambo ya jana haya, najaribu kukukumbusha niingie kwenye kipengele cha leo. 7:34. Soma haraka rafiki yangu.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 34. Yakini nimeona mateso ya watu wangu
Lakini nimeona mateso ya watu wangu waliomo Misri, nimesikia kuugua kwao,
waliomo Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe.
nami nimeshuka ili niwatoe.
Basi sasa nitakutuma mpaka Misri.
Basi sasa, Matendo ya Mitume ngapi?
7:34.
7:34. Haleluya. Nikasema uovu unapoongezeka, tuliandika Nyakati wa Pili mlango wa 12 mstari wa 7 hadi wa 13, na Nyakati wa Pili mlango ule wa 36 mstari wa 16 kwa wale waliokuja leo, wale waliokuja leo. Jina la Bwana libarikiwe. Na neno letu kuu sasa la kutuongoza kwenye haya maombi ambayo ni Mungu mwenyewe anayeachilia katikati yetu ni Zakaria 12 mstari ule wa 10. Nataka niseme na wewe kitu kidogo kitakachokusaidia. Mungu amekusudia kufanya jambo kubwa sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kubwa sana. Na sizungumzi kama nabii. Nisikilize vizuri. Sizungumzi na wewe kama nabii. Ila ni ule mwito, kinachonifanya nijue kabisa kwamba Mungu yuko kazini kwa wakati huu ni ule mwito anaouachilia juu ya watu kwa sasa. Utaona hakuna mahali ambapo kuna kundi dogo la watu wanaomtafuta Mungu. Hakuna. Na kila mahali utakuta kwamba watu wana mzigo wa kuomba. Wana mzigo wa kuomba. Tukija hapa watu wana mzigo wa kuomba, lakini angalia, adui ni mjanja vibaya sana. Anajua kilichoachiliwa. Kwa hiyo ni kama vile shetani yuko kazini kutafuta kukiblock, kukizuia kile kilichoachiliwa. Kwa ni kweli hawa watu wanatafuta kumcha Mungu. Ni kweli hawa watu wanautafuta msaada kutoka kwa Mungu. Lakini naye adui anakaa pembezoni mwao kuhakikisha kwamba kile ambacho kitafanyika kwa usahihi akitafanyika kwa usahihi. Na kwa vyovyote vile kisipofanyika kwa usahihi, neema ya Mungu haitakuwa katikati ya hawa watu. Kwa hawa watu wataomba, mwisho wake watakata tamaa. Wataomba, mwisho wake watatawanyika. Wataomba, mwisho wake watabadilisha huduma. Ulienda kwenye hiyo huduma ukitegemea kwamba hapa kwa maombi yanayoombwa hapa naweza nikakutana na Mungu. Huku kukutana na Mungu unabadilisha mwelekeo, unaenda kwingine. Lakini nataka nikwambie kimsingi kabisa, roho ya neema na kuomba imeshaachiliwa, iko inatafuta watu ambao wataisimamia. Na mimi nataka nikwambie, si ajabu mimi ni miongoni mwao ninayepaswa niisimamie hiyo roho ya neema na kuomba kwa maombi ya toba ikapate kuyatimiliza yale makusudi ya Mungu aliye hai. Sasa anayeteuliwa kuyasimamia sio ile apige propaganda, ni lazima kwanza huyo mtu na yeye akae sawa sawa, kuyahimili, kuvihimili hivyo vishindo atakavyokutana navyo. Ni lazima nikupe kwa uhakika kile ambacho Mungu anachokitaka. Lazima nikupe kwa uhakika, kwa uhakika kabisa. Na mahali pekee pa kukupa kwa uhakika, ngoja nikwambie maneno yafuatayo yatakusaidia. Maombi ya toba ni tofauti. Ngoja nizungumze na mtumishi Mlawi rafiki yangu. Maombi ya toba ni tofauti kabisa na maombi mengine. Nisikilize. Maombi ya toba unaweza ukayaomba wewe pale nyumbani kwenye chumba chako na mume, mke wako au mume wako, mko wote chumba kimoja, lakini yale maombi mwenzako asiyasikie, hutasema amina. Tofauti na maombi ya vita. Maombi ya vita lazima tu itatokea upaze sauti, lazima tu utapiga kelele. Lazima tu, hakuna namna, hakuna ujanja hapo. Nasema na wewe au niseme na nani? Hapo hakuna ujanja, utapayuka tu.
Ninakuamuru shetani na nguvu zako za giza, ninakukanyaga, ninakukemea, kufilia mbali katika jina la Yesu, kufilia mbali, achia watoto wangu, achia ndoa yangu, achia, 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 achia. Sauti lazima isikike, lakini mtu ambaye ameingizwa kwenye hii roho ya neema na kuomba, na maombi yenyewe ni ya toba, si ajabu jirani yako uliyeko nayo kwenye kiti asisikie. Kwa nini? Nitakwambia sababu. Nitakwambia sababu. Wangapi wanapenda tupate sababu? Haleluya. Sasa nikasema kwamba kuna vipengele tutakavyovitazama ambavyo vimebebwa na aina hii ya maombi ya toba. Na hivi vipengele ni vya muhimu sana kutafuta kukutamanisha uombe hayo maombi. Ngumu sana. Mimi ndio maombi nimezoea. Naweza nikaomba masaa mawili pale chumbani, niko na mke wangu, wala simuamshi, wala haamki, wala hasikii. Maana haitokei nikaanza kwa jina la Yesu, nikasikia lipaka limetua kwenye paa, kwa jina la Yesu. Na kuangamiza ewe shetani, huna aibu. Huwezi kunikuta nakemea. Kwenye maombi ya toba huwezi kumkuta mtu anakemea. Hakuna kukemea hapo. Hakuna. Unakemea nini? Unakemea nini? Wala hutasikia ukitamka kama ni kweli umeshamjua mtu ambaye ameshika ndoa yako, ukaanza kusema nawe kahaba, malaya mkubwa uliyekamata ndoa yangu na kukemea. Hakuna, hakuna. Unatafuta sababu. Unaambia Mungu utanipa sababu ni kwa nini na uzuri wangu huu nilio nao, ni kwa nini na mwili wangu huu mzuri nilio nao, huyu mwanaume aame kitandani akimbilie kwa kahaba. Utaniambia Mungu, hautanyamaza. Mungu ataanza kukuzungumzia kidogo kidogo kwa lugha ambayo hutaelewa. Kwa sababu gani? Siku zote unapotafuta kuyaomba haya maombi ya toba, nimekuambia adui anakuwa karibu na wewe kutafuta kukuhamisha kwenye kusudi. Lakini safari hii kutokana na mafunuo ambayo yako kwenye huu ujumbe, hutatoka kwenye kusudi. Sema amina. Nikufundishe kipengele cha kwanza ambacho tutakiombea sana, tutakiombea sana. Nilisema jana hivi, maombi ya toba kwa wale waliokuwa wanaandika waliandika hivi, au kama ulikosea kuandika andika hivi. Maombi ya toba ndio maombi ya pekee, kwa maana hayapo mengine, yenye uwezo ndani yake kuyafunua mambo ya siri au yaliyojificha, koma tena, tusiyoyajua na wala kusikia na wala kuyaona. Nirudie kwa wale ambao wanaandika hawakuwepo jana. Kuna vipengele vya muhimu sana nitakufundisha. Nimefundisha maeneo kadha wa kadha, lakini hapa nimeona kuna vipengele vinabadilika, sijajua kwa nini. Nimesema hivi, maombi ya toba ndio maombi ya pekee yenye uwezo ndani yake kuyafunua mambo ya siri au yaliyojificha tusiyoyajua wala kuyasikia wala kuyaona. Inafunua vitu vitatu kwa wakati mmoja. Labda nirudie kwa mwingine ambaye hajaandika vizuri. Nimesema hivi, maombi ya toba ndio maombi yake. Si tumeyapokea jamani? Tumeyapokea kwamba ndio maombi Mungu anataka tuombe, si ndio? Sasa maadamu tumeyapokea, yamebeba kitu gani? Ndio tunaanza leo, yamebeba kitu gani? Cha kwanza ambacho tumekutana nacho ni kwamba yamepewa uwezo wa kipekee kuyafunua mambo ya siri. Hilo linatosha tu, mambo ya siri au mambo yaliyojificha, yale usiyoyajua wala kuyasikia wala kuyaona.
Kwa hiyo maana yake ni hii, ni kama vile unaelezewa kinachofanya hii changamoto unaoipitia ni kitu ambacho kimejificha katika ulimwengu wa roho, ambacho hujawahi kukiona, kukisikia. Kimejificha. Uharibifu wa mimba ambazo zimekuwa zikitoka kwako, tatizo sio mimi Mungu. Tatizo ni jambo ambalo limejificha, la siri usilolijua. Kwa hiyo kupitia maombi haya ya toba sikuletei suluhisho kwanza. Kama nazungumza na mtu ataelewa, atasema amina. Sikuletei ufumbuzi, bali mimi ninakuletea chanzo, ninakuletea sababu ya aina haya ya maisha unaoishi. Tatizo aliko kwangu mimi Mungu, ila kuna kitu ambacho katika ulimwengu wa roho kinahusika na haya maisha unaoyaishi. Hivyo mimi sasa kwa maombi uliyoyaomba nimekuja nikufunulie kwanza hivyo vitu vilivyojificha usivyovijua, hivyo vitu vya siri ambavyo vimefichwa, hujawahi kuviona wala hujawahi kuvijua. Na hapo ndipo tunapotafuta huo ushirika na Mungu wa ajabu sana, kwamba huna dhambi, hujazini, hujamkosea Mungu, unatafuta mahali gani ulipokosea upaoni. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna jambo zito umelibeba, limefanyika kama uvuli juu ya kichwa chako. Hutaki kwenda hivyo unavyokwenda, hutaki kuwa kama ulivyo, lakini kuna nguvu usiyojua ilikotokea inayofanya maisha yako yawe hivyo ulivyo. Kwa hiyo Mungu haji kwa ajili ya kukuondolea kwanza, bali Mungu anayafunua na kuyaweka wazi machoni pako. Maombi mengine yote, maombi ya vita hayakufunulii. Piga tu wewe na upiga umaskini, lakini hujui chanzo cha umaskini. Mungu nasimama na kutokuolewa, hujui sababu iliyosimama na wewe inayofanya usiolewe. Mungu, mimba hii ni mwisho kuharibika, haitaharibika nyingine tena. Kwa hiyo unaanza kuulinda, unalinda ujauzito kwa njia ya kutabiriwa. Kila mahali kwenye maombi kwa nabii unakwenda ashikeshike hilo tumbo lako, na mafuta unao ya kulipakapaka hilo tumbo lako, ni kwamba mtoto hutatoka, utakaa miezi 9. Lakini maadamu katika ulimwengu wa roho kuna kitu kilichojikaa juu yako usichokijua, kimejificha. Sasa Mungu badala ya kuzuia hii mimba isiharibike, anamwambia mimba itaharibika tu, hakuna namna haitaharibika, ila ni lazima kwanza nikufunulie sababu zilizoinuliwa za hii mimba kuharibika. Lazima nikufunulie kwanza. Siwezi kuliondoa hili tatizo kwanza, ila nitakufunulia. Mungu wangu, nitakufunulia. Na hapo ndipo ninapomheshimu Mungu kwa namna ya kipekee mno. Kuna watu ambao walikaa kwenye maombi ya namna hiyo wakafunuliwa mambo yao, alafu sasa wakashindwa kujua namna ya kutoka. Nikwambie hivi, kwenye maombi kama haya Mungu anakufunulia, alafu anakupa taratibu, anakupa mbinu, anakupa maarifa. Hautatumia nguvu yako kwa kipindi chote nitakachokuwa pamoja na wewe hapa, hautatumia nguvu yako. Piga kelele, sema sitatumia nguvu yangu. Hebu wasomee Kumbukumbu la Torati 29:29. Haleluya. Ndio yuko kazini sasa. Shika haya nayo kuambia kwamba Mungu yuko kazini kwa wakati huu. Amen.
Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29.
Ndio.
Mambo ya siri ni ya Bwana
Anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele,
Unaona, mambo yaliyofunuliwa ni kwetu sisi na watoto wetu milele. Aliyeyafunua nani? Ni Mungu. Ni yale ya siri anayoyajua Mungu, lakini ameamua kuyafunua kwa watu wake. Ameamua kuyaweka wazi kwa watu wake. Laiti tungejua hii heshima ambayo Mungu anataka kuiachilia kwa wakati huu, lakini ni lazima tuwe na maombi mazito ya toba. Lazima, lazima, lazima. Na nimeona watu wengi wakitoa ushuhuda kwa wale waliozingatia haya ninayokufundisha. Maombi kama haya hayahitaji nije nikubandikie mkono. Hakuna. Haya ni yako mwenyewe na Mungu mwenyewe. Ni yako mwenyewe na Mungu mwenyewe. Alafu akikufunulia jambo, hauji kwangu tena, maana nitakuchanganya. Hauji kwangu niambie mtumishi, jana nimeota. Nimeota jamani, nimeota. Alafu unaniletea ndoto. Alafu unataka nikutafsirie. Sasa badala ya kukutafsiria kwa usahihi natumiwa kukupotosha. Kumbe yule yule aliyekuletea ndoto unaruhusiwa kwenda kwake usiku wa manane kumlilia na kumwambia, Bwana, sikukuelewa lugha uliyoitumia kwangu, mimi ni mchanga, mimi ni mtoto, lakini maadamu unalo kusudi jema kwa ajili yangu, Mungu nifunulie basi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaojifunza tu wanaweza wakasema amina kubwa, nisikie. Ezra 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ezra 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ezra 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naichambua Biblia mpaka ukasema Mungu wangu, kumbe kuna hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Okay, nisikilize kabla ya kusoma. Mtumishi wa Mungu utasoma. Nisikilize. Nisikilize. Naichukulia taarifa ambayo iliachilia release kwa wana wa Israeli watoke utumwani katika ile miaka 70. Kwa hawa watu ni kama vile wamepewa ruhusa ya kutoka. Badala ya kupata matumaini ya kutoka kwao, wanazidi kuona mateso ambayo yameambatana pamoja nao. Wanatafuta breakthrough hawaoni. Wanatafuta kuinuliwa hawaoni. Wanatafuta kuwa huru, wameachiliwa wawe huru, lakini wanatafuta kuwa huru, hawajioni kwamba wako huru. Kwani kama vile wako kwenye masumbufu fulani. Sasa roho hii ya neema na kuomba ilishaachiliwa juu yao, hawakujua kwamba kuna vitu ambavyo vinawafanyeni msijione mko huru, japo ninyi ni huru. Kuna vitu ambavyo vimesimama na ninyi kwamba haviwezi kuleta matokeo chanya katikati ya maisha yenu, vimejificha katika siri. Sasa mimi Mungu siji kutatua tatizo linalowasibu ninyi, bali nimeachilia roho ya neema na kuomba juu yenu. Omba. Badala ya kuomba wao, akaomba mtu mmoja. Tusome, Ezra akaingia kwenye maombi na kundi la waombaji kama tulionao hapa. So unaona Jumapili kanisa linajaa fulu, basi sisi ndio tumeambatana na Ezra. Si ajabu mimi ndiye Ezra wako. Safari hii mimi ndio Ezra wako. Haleluya. Sasa cheki kilichotokea pale, soma.
Ezra mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndio.
Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama,
Hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia
akilia na kujiangusha kifudifudi mbele
na kujiangusha kifudifudi mbele za nani?
za nyumba ya Mungu,
Mbele za nyumba ya Mungu hapa yani.
wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume
Sasa sikiliza. Kilichofunuliwa ni nini? Ni kitu ambacho Ezra alikuwa akijui. Analoletewa ni nini? Ni kundi la wanaume. Ni kwa nini ni wanaume wanaoletwa mbele ya Ezra? Kuna sababu. Kuna sababu. Haleluya, endelea.
na wanawake
Alafu akataletwa na wanawake na watoto.
na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana.
Kwa sababu hao watu walikuwa wakilia sana. Wapi? Anayelia, jamani, hebu punga mkono, hebu punga mkono. Anayelia hapa ni Ezra. Lakini anaonyeshwa kilio hakiko tu kwake, kiko ndani ya mioyo ya watu wote, mpaka watoto. Nini? Roho ambayo nimekwisha kuiachilia, lakini imekosa watafsiri.
Imekosa watu wa kuipokea. Sasa maadamu umeingia wewe Ezra na kuonyesha vitu. Hebu twende bwana haraka haraka kidogo.
Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu,
Sasa wanaanza kufunuliwa, sisi tumemkosa Mungu wetu.
nasi tumeoa wanawake wageni
Kilichokuwa kinawatesa ni nini? Hicho hapo. Wameoa wanawake wa kigeni. Endelea.
na watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili.
Anakwambia kungalipo tumaini bado katika taifa la Israeli katika jambo hili.
Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu
Haya basi, turudi sasa, kabla ya vitu vyote tufanye agano na Mungu wetu.
kuachana na wake zetu
Alafu agano tunalofanya ni kuachana na wake zetu. Kumbuka walisha waoa na walishazaa, wana watoto. Alafu tukitaka tu usalama yetu tuachane nao. Na haya maombi hapo sasa hivi Tanzania hii sana, yaani mnaomba mpaka nabii anachanganyikiwa, anakuja na kwambia unajua, sasa nikueleze ili mambo yako yaende vizuri, achana na huyu mume ulinaye. Yapo. Sio sahihi. Sio sahihi. Wanarudi kwenye agano la kale. Sisi tuko kwenye agano jipya. Msingi wa agano jipya ni tofauti na msingi wa agano la kale. Ni msingi ambao unakupa kutembea katika neema, si katika sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposikia wito wa kuomba maombi ya toba, nimekuambia yanafunua mambo tusiyoyajua. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni ya kawaida. Sasa hii ni mistari michache ninayokupa. Ni mistari michache ninayokupa. Lakini twende tena. Umeishia 4.
bado
Malizia.
na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la bwana wangu na shauri la hao waitetemekeao amri ya Mungu wetu.
Asante sana.
Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati.
Anamwambia sasa haya mambo yatendeke kwa kuifuata nini? Torati. Unajua hivi, kuna kesi zilizoshikamana na sisi katika ulimwengu wa roho. Kuna mateso ambayo yameshikamana na sisi katika ulimwengu wa roho. Uhitaji vitendea kazi vya kuiondoa. Uhitaji hilo tatizo kuliondoa kwa maombi ya kufunga. Linahitaji wewe kuchukua hatua. Hiyo hatua ni lazima isitoke kwako wala isitoke kwa mtume na nabii, itoke kwa Mungu mwenyewe. Anakupa maarifa, anakupa namna ya kulitatua hilo tatizo. Na utaona hizo mbinu Mungu atakuwa anaziachilia katikati yako, utaona majibu yatakuwa mepesi. Sema amina. Sema amina nisikie. Sasa ukisoma kitabu cha Danieli 9 mstari wa 4 hadi wa 20, hapa huwa nawaambia watu hivi, walokole walio wengi hawataki maombi ya toba. Walokole walio wengi ukiwaambia atakwambia nitubu kwa ajili ya kitu gani? Bahati nzuri nimekuwa na neema ya ajabu sana kwamba kati ya kitu ambacho naelekea kukishinda ni cha udini na udhehebu. Nimekuwepo FPCT, ni kanisa lenye masharti magumu. Na hao walikuwa na ubishi huo huo. Nikamwambia maombi ya toba kwa namna ya Danieli alivyoomba. Nikamwambia hebu msomeni Danieli, alikuwa ni mtu wa namna gani mbele za Mungu? Hana kasoro Daniel. Hana. Unajua kisheria, nisikilizeni watu wa Mungu, kisheria wale watu wanaofundishwa ile ibada za Kiyahudi, kama umechaguliwa kusimama kwenye ile eneo la ukuhani, lile la ukuhani, ni kweli dhambi haionekani juu yako. Dhambi katika damu na nyama hatutaikuta. Amejitoa, amejifunga, amejiweka wakfu kwa Mungu. Kwa hiyo tukimzungumza habari za huyo mtu, yule Farisayo aliyosimama ni kweli akasema mimi nafunga, ni kweli lile jamaa lilikuwa zuri. Atendi dhambi, atendi dhambi. Kwa hiyo na Daniel naye hajatenda dhambi, lakini kuna ukwamo.
ambao majira ya maachilio yalipokaribia, walipokuwa wanatafuta mpenyo wakaukosa, lakini tayari majira ya maachilio kwa ajili yao yako tayari. Kila kitu kimeshafunuliwa kwa ajili yao, lakini hawaoni kabisa breakthrough. Yeye akaingia kwenye maombi ya toba. Sasa muangalie alivyoingia kwenye maombi ya toba, nini kilichotokea? Zungumza na Mungu kwa njia ya neno lake usikie.
Danieli sura ya 9 mstari wa 4 hadi wa 20. Nikamwomba Bwana Mungu wangu,
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwao wapendao na kuzishika amri zako.
nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwao wapendao na kuzishika amri zako,
Yaani anajieleza yeye, na kuzishika amri zako.
tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako
Alafu anaendelea kusema, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii,
manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu
ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote.
na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote waliowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa.
Ee Bwana, haki na wewe. Ndio. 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 Ndio.
Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu
Saa ngapi anayeomba ni nani? Hii haya ya uso anaongeza kwetu sisi, haya ya uso ya nini wakati naomba mwenyewe? Ungepunga tu. Hii haya ya uso inakuja kujeje? Inakuja kujeje? Yeye yuko kwenye maombi peke yake anaomba. Analetewa kosa sio la kwake, anafanya toba kwa ajili ya watu wengine. Alafu ajielezi kama yeye, anajieleza kwa niaba ya watu na watu hawapo. Sijui kama unaelewa kitu kilichoko pale. Kuna pressure inayotoka kwenye kiti cha neema na rehema juu ya Daniel. Ahusiki ya Mungu anamwangalia kama mtakatifu, lakini kutokana na changamoto wanazozipitia wana wa Israeli ndizo ambazo anazifanyia toba ili afunuliwe yale asiyoyajua. Amen. Na yakafunuliwa kweli. Endelea.
na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumefanya dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake na manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeukia upande.
Nani amekuambia we Daniel kwamba Israeli yote? Hicho kimya ni kwamba hatufatani. Ni hivi, maombi ya toba, wewe zungumza na binti hapa, yanapoingizwa ndani ya moyo wako, sawa, utakapoanza kuyaomba tu, maelekezo ya namna ya kuomba hayatoki kwako. Kwa ni kama pale juu ya Daniel alikuwepo na mtu ambaye ni instructor. Omba hiki, ombea hiki. Maana anayejua yaliyotendeka katika ulimwengu wa roho usiyoyajua ni Roho wa Bwana peke yake, sio wewe. Kwa hiyo yeye ni kama vile anatoa tu instruction, gusa kile, gusa kile, gusa kile. Kuna watu ambao niliwapa mtihani wa namna hiyo, walipoomba walikuja kwangu wakiwa na hofu, wananiambia baba, hapana, siendelee tena na haya maombi. Siendelei nayo. Na hata wengine mtazuiliwa, ngoja tupige kidogo tu. Wengine mtazuiliwa, mtaondolewa kwenye channel. Kwa sababu gani? Yanakuja na vitu ambavyo ni vya matisho machoni pako. Unaweza ukamletewa mtu mbele yako akakuhamisha kabisa kwenye hayo maombi. Mfano, nikupe mfano mgumu. Hebu sema mfano mgumu.
Uko unaomba hayo maombi ya toba, unatoba, unaomba, umeomba, umeomba, umegaragara, alafu unamletewa mtu yuko anajamiana na mnyama. Una stop kuomba. Unaacha kuomba. Lakini ni kitu gani? Kwa vyovyote vile Mungu anatafuta kukushirikisha hatua kwa hatua mambo ambayo yametendeka usiyoyajua huko nyuma, ambayo yanaweza yakayashikilia maisha yako na kuyafanya haya yawe magumu kwa namna yalivyo magumu. Kwa hiyo aliyehusika sio wewe, aliyetenda sio baba yako, sio mama yako, lakini unauletea ulimwengu wa roho kwa namna ulivyohusika kuyafanya maisha yako yawe hivyo yalivyo. Wewe utaendelea kuomba? Alafu sasa ipigwe ni picha yako sasa. Hapo ndio kabisa unahama. Hapo ndipo unakosa kabisa ujasiri wa kuomba. Lakini kumbe vile ni tunaita ni instruction kutoka kwa Mungu. Anakupitisha hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Utalia sana kwa habari ya hapa. Hutaona mpenyo. Ni kama mimi nilivyokuwa naomba kwa habari ya madhabahu, naambia kaa hapo, kaa hapo kwenye madhabahu, kaa hapo. Kuna mambo ambayo yanahusika, kuna mambo ambayo yamenitenga mimi na watu. Hapa nikiomba hapa. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuviachilia vya kufanya watu wafanye kwanza matengenezo. Ngoja nimalizie. Hiki kipengele tutakuwa bado nataka kukisisitiza sana, kikupe mapana yake na marefu yake. Kuna kitu cha muhimu sana ambacho unaweza kukipata. Andika Yoshua mlango wa 7. Nimalizie hapo. Tusimame tufanye toba tena ya madhabahu. Toba ya madhabahu, toba ya madhabahu. Mstari wa kwanza hadi wa 12. Alafu wengine Yoshua 7, Yoshua 7 mstari wa kwanza hadi wa 12, alafu weka Danieli 3. Tutamalizia kesho kwa kumtazama Danieli ule, Danieli mlango wa 3. Nataka nikupe picha itakao kufanya uizingatie haya tunayojifunza, alafu tuanze kuyafanyia kazi. Sijajua kwa nini naanza kusikia kigugumizi ndani yangu, sijajua. Nisikilize.
Yoshua 7 mstari wa kwanza.
Usisome. Ina hadithia. Shika alafu kasome. Ni hivi. Mstari wa kwanza hadi nimesema mpaka wa 10 na ngapi? Mpaka wa 12. Andika tu, andika tu. Nafunga kwa sababu nimeona muda umekwenda. Mimi ni mwepesi sana, nikifika ule muda ambao nimewekea timing, sipati tena breakthrough. Nisikilize kilichotokea. Unaweza ukawa umepitishwa kwenye maisha ya ushindi. Hasa wewe nikizungumza na wewe utanielewa. Sisi ndio tunaenda chama kimoja. Unaweza ukapitishwa kwenye maisha ya ushindi. Kila kitu unachopitia unamuona Bwana akikutetea, unamuona Bwana akikuinua, unaona Bwana akifanya kila kitu, kila kitu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yoshua. Yoshua yuko very prouded kutokana na mambo ambayo Mungu amefanya kwa ajili yake. Kwa mara baada ya kutii sauti ya Mungu alifanikiwa kuwavusha wana wa Israeli mto Yordan. Kwa ana kiburi kutokana na tendo kuu aliloliona likifanyika. Cheki kile kiburi chake. Unajua haikuchukua muda akafikiri ni yeye ndiye amewavusha wana wa Israeli mto Yordan. Kuna watumishi tuko hivyo, ndio maana tukatazamana sisi wawili kwa namna hii. Kuna watumishi tuko hivyo, tunapoona mambo makubwa Mungu anayafanya juu ya watu, tunaanza kupiga piga vifua vyetu. Safari haijafika bado. Cheki, haikuchukua muda, kile kiburi kikamfanya sasa awe ndiye msemaji juu ya taifa la Israeli kwa kila kitu. Sasa tumejipanga kuiendea Yeriko, asiwepo mtu ataogopa wala kuwa na mashaka. Yeriko ni yetu, Yeriko ni yetu, Yeriko ni yetu, Yeriko ni yetu. Hakufika mbali mzee. Yoshua 5 mstari wa 13. Yule yule Yoshua anakutana na kitu ambacho kinamfanya ajione yeye ni wa ovyo. Mwanzoni alikuwa anajiona kwamba ni mwenye nguvu za Mungu. Mwanzoni alikuwa anaona kwamba Mungu anastahili kwa namna alivyomtumia. Akamweka Mungu kando, akatangulia yeye.
Cheki jinsi kifua chake kilivyojitokeza pale. Wewe, hebu soma rafiki yangu 5:13. Anaelekea Yeriko, anataka kwenda kuiangusha Yeriko, anataka kwenda kupambana na Yeriko kwa akili zake na kwa hekima yake. Mungu anamwambia nisikilize, soma haraka haraka ndugu, muda unakwenda.
Yoshua 5:13. Ikawapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
akavua macho yake na kuangalia,
kumbe alikuwa na macho mawili. Akavua macho yake akaangalia.
na tazama, mtu mume kasimama kumkaribia mbele yake,
Alafu akamuona mtu mume kasimama tena anamkaribia mbele yake.
naye alikuwa na upanga wazi mkononi.
Alafu alikuwa na upanga wazi mkononi.
Yoshua akamwendea
Yoshua akamwendea kiburi, kiburi. Hebu sema kiburi. Sauti sema kiburi. Akaenda sema.
na kumwambia, je, wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu?
Wewe uko upande wetu au? Hebu nieleze haraka. Yaani ameshamkaribia yuko, tuko kama nilivyo hapa na mchungaji. Hebu nieleze na upanga wako ulioshika, uko upande wetu au uko upande wa maadui zetu? Jibu linalotoka kwa yule mtu tofauti na swali alipoulizwa. Anambia siko upande wako wala upande wa adui. Soma pale utakuta kwamba anachomwambia kilimfanya Yoshua haraka akapomoka kifudifudi. Kwa nini? Jibu alilolipokea ni jibu la tofauti na swali alilouliza. Soma.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa ili amiri wa jeshi la Bwana.
La. Lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Maana yake vita vyote ulivyovipitia Yordani ni mimi niliye amiri jeshi wa jeshi la Bwana niliyekuvusha, na naye taka kwenda kukupigania pale Yeriko bado ni mimi niliye amiri jeshi wa jeshi la Bwana ninaye kwenda kukupigania pale Yeriko. Sio nguvu zako, sio akili zako, sio hekima yako. Mimi nashangaa watu wakimwambia mtu akipona tu basi wanainua mabega. Kilichotokea ni nini? Tazama. Tazama, Mungu anampa instruction. Mara baada ya kushuka sasa, instructor yuko pale jirani, anampa kumpa namna atakavyoikabili Yeriko. Ukisoma pale mbele, namna atakavyoikabili Yeriko. Ni kweli Yeriko, naenda haraka haraka kidogo kwa ajili ya muda. Ni kweli Yeriko ilianguka kwa instruction. Sio kwa nguvu na kwa hekima ya Yoshua, kwa instruction, kwa maelekezo. Mtazunguka mara 7, kila siku mtafanya hivi, na siku ile ya mwisho mtafanya mara 7, alafu mtapiga kelele, ukuta Yeriko kaanguka. Kiburi bado kikamtawala. Hebu sema mwanadamu. Sauti hiyo haitoshi, sema mwanadamu. Ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Kiburi kikamtawala. Amewaangamiza watu wote kwenye ndani ya ngome ya Yeriko. Alafu anatuma wapelelezi kwenda kuipeleleza Ai. Analetewa taarifa za Ai kwamba bwana lile kundi dogo. Utafikiri ni yeye alipigana pale Yeriko. Lile kundi dogo tu, usipeleke askari wengi, peleka wachache tu. Akatafuta makomando akawatuma, wakararuliwa wote. Akasema labda hamkupeleleza vizuri. Akakusanya jeshi lingine kubwa, akalituma, wakapigwa wote. Sikiliza, kilichomtoa Yoshua kutoka kwenye taabu na mateso ya Ai ni pale alipoamua kurarua joho lake, pale alipoamua kuanguka kifudifudi. Ile ilikuwa ni roho ya neema na kuomba, na aina ya maombi yaliyoachiliwa juu yake sio maombi tena ya kujiona yeye anaweza, bali ni maombi ya toba. Maombi ya toba yakampa majibu kwamba ya nini kuanguka? Ya nini Joshua umeanguka kifudifudi? Nini kimetokea? Anajieleza Yoshua, alafu Mungu anamwambia sikiliza, kuna jambo limefanyika kwenye familia ambalo limefanya mimi nisiwape tena kibali machoni pangu. Kwa nendeni mkafanyie kazi hilo jambo lililoko katikati ya familia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema hapa na wewe kitakusaidia ni hiki. Tunachotafuta hapa ni maombi yatakayotupelekea yote yote yaliyojificha katikati ya maisha yetu kwenye ulimwengu wa roho tusiyoyajua tupate kuyajua. Na si tu kuyajua, bali tupewe na maarifa ya namna ya kutoka katika hilo tatizo. Amen. Ndio siri hiyo tunayoitafuta. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hautakuja hapa ukiwa na haja na hoja za kwako tena. Hutakuja hapa na ugonjwa unaokusumbua. Hautakuja hapa na watoto wanaokutesa. Hautakuja hapa na ndoa iliyoko ICU. Hautakuja nayo hapa. Vitu vyote unaviacha kule nyumbani, vitu vyote unaviweka pembeni. Tunaingia moja kwa moja kwenye maombi ya kulia na kulalama mbele za Mungu, maombi ya toba. Mpaka hapo umenielewa? Nasema mpaka hapo umenielewa? Bwana, mko wanyonge namna hiyo au ni magumu ninayofundisha? Eti haya ninayokufundisha ni magumu? Hayaeleweki? Ila ni mazito tena. Mimi sitaki kabisa nikufundishe ubarikiwe. Hilo elewa tu. Lakini mambo ya mimi ni wewe sijaja hapa ili usimame kwenye kiti ushangilie. Mimi nimekuja kukuambia ukweli, uubebe, tuufanyie kazi, tuangalie nini kitakachozaliwa. Na mimi nataka kukuambia kwa muda mfupi tu utaona vitu vikianza kuzaliwa. Nazungumza na wewe uliyekuja na huzuni yako, kwa muda mfupi, hatuchukui muda mrefu, utaanza kuona vitu vinaanza kuzaliwa kimoja baada ya nyingine. Lakini ni pale tunapoamua kuachia kabisa vitu vyetu tuviweke kando. Weka vitu vyako kando. Kusudia ili hiyo roho ya neema roho ya neema na kuomba iachiliwe juu yako, ni lazima ulikusudie jambo nalo likapate kutokea. Sema amina. Sema amina. Sema amina basi kwa nguvu. Utaenda kusoma wewe Yoshua hiyo 7 mstari wa kwanza hadi wa 12. Utakuta haya niliyokuhadithia ndivyo yalivyo. Ndivyo yalivyo. Sasa sio maombi, namalizia kwa kuambia sio maombi yanayopendwa na watu, yana gharama zake. Sio maombi yanayopendwa na watu kabisa kabisa, yana gharama zake. Lakini nitaka kuambia hivi, kwangu mimi ninayokufundisha, sikuanza, ningeanzia na gharama kukuleta, lakini gharama tutazipata kule mwishoni. Gharama zimekwisha kulipwa. Sasa ili ujue gharama zake zimelipwa, tusome ule mstari unaotuongoza kwenye haya maombi, Zakaria 12 mstari wa 10 mpaka hapo tutakapoishia. Dakika zangu zitakuwa zimeisha kabisa, zimebaki dakika 3. Dakika zangu zitakuwa zimeisha kabisa.
Zakaria 12 mstari wa 10.
Ndio.
Nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi.
Anayemwaga ni nani? Jamani yeye. Bwana kama mpo. Zakaria 12 mstari wa 10. Hebu tuanze kwa pamoja. Unajua ingekuwepo ubao hapa tungekuwa tunasoma, screen inaweka pale, watu wangekuwa wanasoma. Kusoma, yani kusoma kwa wewe binafsi, kuna kitu unasaidika, kuna vitu unavyovielewa. Amen. Soma 1 2 3. Anayemwaga hiyo roho ni nani? Sauti basi. Nani? Palanjo, Nkya, Mtume na nabii. Jamani, nataka nisikie sauti kwa uhakika. Nani anaachilia? Mungu mwenyewe. Yaani ukishajua hiki kitu kitakusaidia kwa sababu gani? Hii hutataka hizi pamphlet za watu kwamba zikuongoze kwenye kuomba. Nazo kweli za maombi ya vita nazo. Kwani wengi wangapi ambao hawajaomba kutumia hizo pamphlet? Simamia hapa, simama na huo mstari, utauona mkono wa Bwana. Umesimama nao. Mwingine akakwambia amka usiku wa manane, simama na huo mstari. Ni kweli ukaamka usiku wa manane, ukaacha kitanda. Ingekuwa kule Arusha wanapata taabu kweli wenzetu kule Arusha kipindi cha baridi. Ndipo na mimi nataka nitumie huo muda kuambia usiku wa manane simama na hilo pamphlet. Baridi ni kali. Alafu unatoka kitandani unajitoa kwenye blanketi.
Unashuka unapiga magoti sakafuni. Unaanza hatua ya kwanza, Baba, Baba, asante, jina lako litukuzwe, asante. Ghafla usingizi mzito unakupata. Uliacha blanketi kitandani na godoro kubwa, alafu hii ni sakafu, alafu sakafu mbaya ina na tiles. Unashangaa umejipigiza kwenye tiles umelala. Unakuja kuamka upande mmoja ni baridi. Unajitafutia pneumonia ya bure. Hapa hii roho inaachiliwa na mwenyewe Mungu. Na utaomba pasipo uzito. Sijui kama naeleweka hapo. Yaani kuomba kwa mtu ambaye roho hii imeshaachiliwa juu yake, tutaiachilia, utaona. Roho hii ikishaachiliwa juu yako, maombi yako yanakuwa ni mepesi, unaomba kwa mwongozo maalum. Kwa Mungu anaachilia, anasemaje eti?
Nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma,
Nao cheki. Yaani utazami mambo yako, uhangaiki na mambo yako, usumbuki na mambo yako, wanamtazama yeye waliyemchoma.
nao watamwombolezea Yesu,
Hapo kwa vyovyote huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Endelea.
nao watamwombolezea
Alafu nao watamwombolezea.
kama vile mtu aombolezapo amwombolezeapo mwanao wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Mwana wa pekee. Nao wataona uchungu kwa ajili yake. Ndio.
Amen.
Twende twende twende.
11. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu
Sasa anasema hivi, siku hiyo ndio sasa. Ni kipindi cha maachilio, ni kipindi cha majira ya maachilio. Kwa kutakuwepo na maombolezo makuu kila kona huko Yerusalemu.
huko Yerusalemu,
Kila kona. Kila kona kuna tangazo la maombi. Sijui kama mnaelewa hilo. Kila huduma kuna tangazo la maombi. Kila huduma ina tangazo la maombi. Wengine wameamua siku 40, wengine siku 21, wengine kwa namna hii. Lakini tazama, pale ndipo adui anaposimamisha diversion, kwamba ile njia mnayotakiwa muifuate mnakoseshwa. Ni kweli mnaomba, ni kweli mnakusanya kuomba, lakini mmenyang'anywa njia mtakayoiendea kwa njia ya maombi. Hamtamtazama yeye aliyechomwa, mtatazama mambo yenu. Mtatazama, mtafuata maelekezo ya huyo nabii na mtume. Mtafuata maelekezo yanayotoka kwenye kinywa cha mchungaji. Safari hii nakwambia hivi, maelekezo yamebebwa na mwenye kuachilia roho ya neema na kuomba. Ndio maelekezo hayo tunayotamani. Tutaomba kwa kuugua, tutaomba kwa kulia, tutayabeba kwa namna ambavyo hatujawahi kuyabeba tena yale yanayotusibu kwenye mazingira yaliyotuzunguka. Kwa sababu gani? Kila nyumba, endelea kusoma, kila nyumba ilipewa namna ya kuomba, kila familia ilipewa namna ya kuomba. Soma pale.
na nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake,
Nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake,
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
yani jamaa ya kwa Palanjo peke yao,
na wake zao peke yao,
alafu na wake zetu peke yao,
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
jamaa ya nyumba ya Nathan peke yao na wake zao peke yao,
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
na wake peke yao, Unaona, ndicho kilichoko sasa. Kama unakumbuka siku ile ya kwanza nilikufundisha, sasa hivi jukumu kubwa la maombi limebebwa na wakina mama, lakini sio kwamba wakina baba hawaombi. Leo nasahihisha, sio kwamba kina baba hawaombi. Sikiliza basi rafiki yangu aliyekutangulia kufundisha. Wakina mama wako kanisani, baba yuko mzigo umemlemea, yuko na chupa ya Kivanti. Tatizo limemwelemea, limefika kule juu, anachotafuta cha kumliwaza ni Kivanti. Unajua ni kwa nini? Kesho wamenyimwa, wamezuiliwa na neno la haki walilolitamka kutoka kwenye vinywa vyao kwamba damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Uchungu upo, lakini wanapokwenda kuutulizia baa, Uchungu upo, wanachotafuta ni kunywa pombe na kuja wakiimba nyimbo. Sio kwamba ametelekeza familia, anao uchungu lakini hana ufumbuzi juu ya huo uchungu walionao. Wakina mama wakapewa ufumbuzi wa huo uchungu walioubeba. Ndio maana tunasema hivi, uamsho wa nyakati za mwisho. Kama mtu mmoja atasema amina nitafurahi. Uamsho wa nyakati za mwisho haubebwi na kina baba. Uamsho wa nyakati za mwisho unabebwa na wakina mama. Na ndio maana nikakwambia kwenye ule mlango wa 9, mauti imesimama madirishani mwetu. Wanaotakiwa wapige kelele sio wakina baba, wakina mama ndio wanaambiwa kwamba watafuteni wakina mama wanaojua kuomboleza. Tuko kwenye hicho kipindi, umeletewa taarifa mtoto wako yuko chuo kikuu, umeletewa taarifa mtoto wako ni shoga. Mama analia, baba ameshapata hizo taarifa, yuko na chupa ya Keivanti, anatafuta hata kujiua. Aibu anayoiona akitazama gharama alizozitumia kumsomesha huyu mtoto, namna alivyoanzia kuanzia shule ya chini kumpeleka, anapelekwa na gari, analetwa na gari. Wenzetu sisi tulikwenda kwa miguu, hakuna nauli. Huyu amepewa nauli, amepewa gari la kumpeleka shuleni, na kama analala boarding, pocket money ya kushiba. Alafu ndio huyo sasa unaletwa taarifa zake shoga. Ndio huyo sasa unaletwa taarifa zake ni msagaji. Ni kweli unaweza ukawa unajivunia. Kuna wababa wengine, niseme kwa uchungu, na akina mama wengine wanasikia fahari kuzungumza, wa kwangu najua atokagi huko chumbani. Yani mimi naona, yani mtoto wangu, yani jamani, mtoto wangu yani akitoka shule ni huko chumbani. Umeyajua ya chumbani wewe? Kumbe yuko na laptop, yuko ana burudiko lake kule chumbani, anatembea na picha za ngono saa zote na wakati wote. Uharibifu umeshasimama juu yake pasipo yeye kujua. Eti unafurahia kwa sababu gani? Ajichanganyi na watoto wengine, yeye yuko chumbani. Saa ya kula, Fredi njoo sasa ule, anakuja. Hujajua vya chumbani, lakini Mungu kwenye maombi haya atayafunua na yale ya chumbani. Atayafunua na ya chumbani. Sema amina. Simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili. Nimeongeza dakika. Nimeongeza dakika. Nimeongeza dakika. Hiki kipengele nitamani sana tupate kukimaliza ili tukiombee kwa nguvu zote, alafu tuanze kuyaona mafunuo. Alafu safari hii mafunuo yakija hayatatuchanganya. Maana kuna saa mafunuo yanakuja, unakuja unabii. Unabii mtu anasema Mungu amesema, Mungu amesema. Safari hii hakuna kuchanganywa. Maana yeye aliyetualika tuombe haya maombi atakuwa katikati yetu. Sema amina. Sema amina. Sasa nisikilize. Kiti chako cha neema na rehema tunapoenda kuimba leo, tambua umekuja kwenye hayo maombi haya, Mungu akiwa anakutambua kwa sifa mbili kubwa. Haya maombi unayokwenda kuomba, jitambue kwamba Mungu anakufahamu wewe kwa sifa mbili kubwa. Sifa ya kwanza, wewe ni hekalu na Roho wa Mungu anapaswa akae ndani yako. Hiyo ndio sifa ya kwanza unayotakiwa utambue, kwamba mimi nimekuja hapa, Mungu ananitambueje? Ananitambua kama hekalu, hekalu, nyumba yake. Sifa ya pili ambayo unatakiwa ujue kwamba ameiumba dunia ili upate kuikaa wewe. Kwa tuko hapa kwa kusudi lake, sio kwa kusudi letu. Amen. Amen. Kwa ili tuweze kuirani hiyo dunia ni lazima apate nafasi ndani ya maisha yako, lazima. Kwa anakuwa yeye kama operator, anakuwa yeye kama kiongozi wa kukuongoza kwenye hii dunia mara baada ya wewe kujitambua na kujijua kwamba napaswa niwe nyumba yake, hekalu lake, mahali ambapo yeye Mungu atadumu na atakaa. Amen. Tunapoenda kuomba maombi haya, nimekuambia hivi, toba ya hekalu ni vitu gani ambavyo vimekaa kwenye hilo hekalu? Ndio tunaenda kufanya. Ndio tunaenda kufanya. Ni vitu gani vya kipuuzi vya kijinga shetani ambavyo amepandikiza ndani yako, ameviweka ndani yako? Na kwa maombi haya unatamani vile vitu vya kipuuzi vilivyowekwa ndani yako ving'oke, ili Mungu apate kuheshimiwa na kutukuzwa ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, karibu waimbaji kwa nani fupi, fupi sana, fupi. Oh.
Kiti chako cha rehema nakitazama, na
Na za
magoti mimi
uma goti napiga
napiga pale, samehe
unisamehe,
tena kiti chako
oh, kiti chako cha rehema
nakitazama,
nakitazama,
tena magoti napiga,
magoti napiga
nisamehewe.
nisamehe,
Imba Yesu, ita Yesu, naomba unapozuru,
unapozuru wengi,
Bwana Yesu nakuomba tena, imba Yesu,
oh yeah,
imba Yesu, Bwana naomba
oh si
unapozuru.
unapozuru wengi. Inua mkono wako juu. Usinipite. Hebu inua mikono yako juu, alafu sikuongozi maombi mimi ya kuomba, ila tafakari. Unajitambua kwamba wewe ni hekalu na Roho wa Mungu anapaswa akae ndani yako. Biblia inasema mtu akiliharibu hekalu hilo, na mimi Mungu nitamharibu mtu huyo. Umepewa heshima kubwa sana Mungu kukutambua kwa sifa hiyo, wewe ni hekalu lake. Hivi unatambua hilo? Wewe ni hekalu lake. Na kama anataka uwe hivyo, ni lazima akupe mzigo wa namna ya kuomba, kujitengeneza ufanyike kuwa hekalu tayari kwa ajili ya yeye kuja na kuingia na kufanya maskani ndani yako. Sema maneno haya: E Bwana, nimetambua wazi hukuniumba bure, ulinifanya kwa mikono yako ili kwa njia yangu nipate kukuabudu, nipate kufanyika kuwa nyumba maskani yako. Na inua mikono yangu juu kwa ajili ya uharibifu uliosimama nami katika ulimwengu wa roho, ukaniondolea zile sifa za kufanyika sawasawa na nyumba yako, makao yako. Nipe tena e Bwana nafasi hiyo kwa toba hii ya kukulilia pale ambapo nilijichanganya, pale ambapo nilirubuniwa, pale ambapo nilidanganyika. Mungu usinihukumu, bali e Bwana, kwa neema yako nipe nafasi ya kuchuchumilia miguuni pako, unitengeneze kwa upya e Bwana, sawa sawa na neno lako la Yeremia mlango wa 18. Ni kweli Bwana, chombo kilipoharibikia kwenye mikono ya mfinyanzi, tazama hakukitupa, bali alisubiri na baadaye akakifanya kuwa chombo kingine sawa sawa na alivyoona. Mungu, leo uingilie kati maisha yangu, uyabadilishe mwenendo wangu, ubadilishe tabia yangu, ubadilishe chochote kile e Bwana kilichoko ndani yangu kilicho kinyume na matakwa na mapenzi yako, kisichofaa kiondoke, ili upate nafasi ya kurejea tena kwenye maskani yako, kwenye nyumba yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uliyepata hiyo neema, omba sasa kwamba Mungu niandae kwa upya, nifanye kwa upya. Omba, omba kama vile mtu aliyejeruhiwa kwamba kumbe nimedanganyika kwa muda mrefu, kumbe nimetembea pasipo wewe kuwepo ndani yangu kwa muda mrefu, nimekuwa nikijifariji kutokana na ibada ambazo nimekuwa nakufanyia. Inawezekana e Bwana nimekuwa najifariji kutokana na ufahamu wangu na uelewa wangu juu yako wewe Bwana. Sikujitambua kwamba ninapaswa nifanyike kuwa hekalu lako. Sikutambua hakika kwamba ndani ya hilo hekalu anayepaswa kukaa ndani yake e Bwana ni Roho yako Mtakatifu. Ninakusihi kwa pale nilipokuwa nimeshindwa kujitambua, nihurumie e Bwana, nisamehe e Bwana, nipe nafasi nyingine ya kuliitia jina lako, nipe nafasi nyingine ya kukuinua wewe peke yako, nipe nafasi nyingine ya kukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Pale popote ambapo Bwana nilikuwa nimepotoka, pale popote ambapo e Bwana nilikuwa nimeenenda isivyo ilivyo kinyume na matakwa na mapenzi yako, kwa njia ya mafundisho haya unanirejesha kwenye nafasi yangu, unanirejesha ule uungu, unanirejesha ule utu, unanirejesha tena yale maadili ya kimungu ambayo e Bwana mara utakapoingia na kufanya maskani ndani yangu yanaumbika e Bwana ndani yangu kwa upya, katika jina la Yesu Kristo. Tazama sasa, nanyosha mikono, nyosha mikono kwenye madhabahu hii, nanyosha mikono kwa ajili ya kufanya ibada ya upatanisho kati yangu mimi na wewe e Bwana kupitia madhabahu hii. Pale ambapo Mungu tulikuwa tumepotea, tumekukimbia, tumefarakana na wewe kwa njia mbalimbali, ruhusu damu yako iliyomwagika pale msalabani inipatanishe na madhabahu hii. Ikiwa kuna maneno yaliyotoka kwenye kinywa changu, ikiwa kuna mpango wa adui akanitumia mimi na hatimaye kwa mpango huo akanifarakanisha na madhabahu yako iliyo takatifu, Mungu ninarejea kwa moyo wa unyenyekevu, Mungu ninarudi kwa moyo wa utulivu. Nisamee e Bwana, nihurumie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nipe tena nafasi nyingine ya kukuabudu na kulicha. Amen, amen. Hayo makofi Bwana ya kichoyo. Wakati unajiandaa kwa sadaka yako, mchungaji atakuja ataomba kwa ajili ya hiyo sadaka. Nikwambie kwamba tunawahi kuomba. Kuna maombi mara mbili. Kuna maombi ambayo vile wale walio na utayari wanawahi, wanakutana na mtumishi wa Mungu, wanaendelea kukamata hili anga la mahali hapa, ili tukija sisi wa awamu ya pili tukutane na wepesi katika kujifunza na katika kuomba kwetu. Amen.
Amen.
Kuna maombi ya saa 12:30 mpaka saa 1. Alafu kuna mafundisho, alafu natamani sana mafundisho yasiwe marefu ili tupate tena na muda wa kuomba kabla ya muda. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hicho kitu ni lazima tuende nacho.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri tukaja tukajua vipi vile vipengele vigumu tukavimaliza, ili tukiingia kwenye vipengele vile vyepesi tupate kujua namna ya kutoka na namna ambavyo Mungu atafanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Niliyeko mbele yako na mimi nahitaji kufunuliwa mambo yangu yaliyojificha katika ulimwengu wa roho kupitia maombi nitakayokuwa naomba hapa.
Amen.
Amen. Kwa sio kwamba najua, ila kuna mambo yaliyojificha yanayonizuia nisifike pale Mungu anapotaka nifike.
Amen.
Safari hii nina hakika kupitia madhabahu ya Mbezi Luis, si ajabu nikavuka nikafika mbali zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu mchungaji.
Muongezee Yesu makofi ya heshima na shangwe. Muongezee Yesu makofi ya kueleweka. Muongezee Yesu makofi ya kueleweka kama ibada mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Mahali popote pale ulipochukua sadaka yako, tumuinulie Mungu maombi yetu ya kumshukuru kwa ajili ya neema ambayo Bwana ametupa kupitia mtumishi wake Pallangyo, kwa uzuri na utakatifu wa Bwana ambao ametufunulia kujua vina na undani wa mambo haya ambayo yamestirika machoni petu, lakini leo Mungu imempendeza ayafunue kwa namna ambavyo ameyafunua. Kanisa haleluya! Kanisa haleluya! Kanisa haleluya! Ziko siri zilifichika na Mungu ameamua kuzifunua, na naamini itakuwa ni wiki ya tofauti ya viwango vingine vya kumjua Bwana. Tamani ndani mwako kila siku Mungu ajifunue kwa viwango vingine vya kumjua Bwana, na kwa jinsi hiyo usiache pia kumwombea mtumishi wake, ili Mungu aendelee kumfunulia, ili Mungu aendelee kumfunulia na kumfunulia, ili kaendelee kumjua Bwana kwa viwango vingine na kumpa Bwana Yesu utukufu na heshima yake. Makofi kwa Bwana aliye hai. Inua juu sadaka yako kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, heshima ni ya kwako e Mungu uliye hai. Sante kwa ajili ya uaminifu wako e Bwana. Bwana, asante kwa ajili ya madhabahu yako ambayo Baba haukuiacha e Bwana iwe kame, bali Mungu umeachilia e Yesu mvua e Bwana ya baraka. Asante kunyunyiza e Bwana mvua ya neema katikati yetu e Bwana, katika madhabahu yako e Mungu. Asante kwa ajili ya majira yetu ambayo Yesu umeatia kwetu chakula chako cha roho zetu e Bwana. Asante kwa ajili ya mjoli wako na mtumishi wako uliyemuita, uliyemleta katika majira haya e Bwana, ndani ya mlima huu e Yesu wa Mbezi Luis, ili kuachilia ujumbe ambao Yesu umetamani, umetaka Baba uachilie kwa watu wako e Mungu akuitao Bwana usiku na mchana katika marango haya e Mungu. Baba, asante kwa uaminifu wako Baba, asante kwa majira haya Baba, asante kwa mkate wako ambao Yesu umetulisha na kusikia maombi yetu, na asante Bwana kwa damu yako ambayo Yesu umeliosha e Bwana hekalu lako, yani miili yetu e Bwana na mioyo yetu e Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii. Twaomba Yesu Kristo Bwana uliye hai, kambariki Bwana mtumishi wako, mjoli wako e Bwana, mkinge na yote ya kufisha roho na mwili wake, na zaidi Baba kamfunulie tena e Bwana ujumbe mwingine kwa ya kesho katika damu yako Yesu Kristo Bwana uliye hai. Asante Baba kwa sadaka ambazo tumekusogezea Bwana Baba jioni ya leo, sadaka za miili yetu, sadaka za wakati, sadaka za mioyo yetu, sadaka za fedha ambazo wana wako e Mungu tumekuinulia Bwana Mungu uliye hai. Twaomba Yesu takabari e Mungu kwa jina lako Yesu Kristo, na zaidi Bwana uzigonge kwa muhuri wako wa damu yako Yesu Kristo Bwana, ili kwako Mungu jiwe manukato e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mwenye pumzi aseme amen, aseme amen, aseme amen. Nimekombolewa na Yesu.